Taarifa hiyo kwingineko ni kwamba gavana wa Kitui Julius Malombe na gavana wa Masaku maani Machakos Wavinya Ndeti wanaongoza orodha ya magavana 12 waliotenga zaidi ya shilingi bilioni 8 kuendesha afisi zao, ikiwa ni asilimia 60 ya mgao uliotengewa ofisi zao katika kaunti 43. Rekodi za kifedha zikionyesha jinsi baadhi yao wanavyotanguliza anasa badala ya miradi ya maendeleo kwa wananchi. Mwanahabari Frida Okachi na taarifa hii kikamilifu.
Rekodi zinaonyesha fedha hizo zimedondoshwa kutoka sekta muhimu kama vile kilimo, maji, barabara, nishati na zimesheheni kugharamia safari za ndege, kulipa washauri, mlo na samani za ofisi. Uchunguzi wa bajeti za kaunti zote 47 unaonyesha kuwa angalau magavana 43 hutumia bilioni shilingi 14.2 kila mwaka kuendesha ofisi zao. Miongoni wanaotumia zaidi ya shilingi milioni 400 kila mwaka ni Gavana Julius Malombe wa Kitui, Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, Mohamed Muhamud Ali, Gavana wa Mandera Mohamed Adan Khalif, Mutula Kilonzo Junior Makueni, Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, Gavana wa Nandi Stephen Sang, Simon Kachapin kutoka kaunti ya West Pokot, Gavana wa Migori Ochilo Ayacko na gavana wa Turkana pamoja na gavana wa Tana River. Katika kaunti ya Kitui, gavana ametenga shilingi bilioni 2.39 kwa ofisi yake, sawa na asilimia 16.8 ya bajeti ya kaunti, kiasi kinachozidi fedha za elimu, barabara, kilimo na nishati. Huko Machakos, Wavinya Ndeti ametenga shilingi milioni 816.7 huku sehemu kubwa ikielekezwa kwa mishahara na matumizi ya ukarimu na usafiri. Kaunti ya Homa Bay, Gavana Gladys Wanga ana bajeti ya shilingi milioni 538.4 huku Marsabit ikitenga shilingi milioni 608.1. Katika kaunti ya Nandi, Gavana Stephen Sang ametenga shilingi milioni 448.7 kwa safari, magari na mafuta. Huko West Pokot, gavana akitenga shilingi milioni 447.6 zaidi ya maendeleo na miundo mbinu. Hata hivyo, baadhi ya kaunti kama vile Bomet, Nyeri na Nyandarua zimetenga chini ya shilingi milioni 150 zikionyesha uwezekano wa matumizi ya busara zaidi. Frida Okachi, NTV.